Habari mpenzi mtazamaji wa Dr. Sulle TV, karibu tena kwenye makala yako inayojulikana kwa jina la Ups and Down. Mimi mtangazaji wako naitwa Zwera Mo. Unaweza ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia unaweza ukatufollow Dr. Sulle TV kwenye platform zote za kijamii, nikimaanisha Instagram, Facebook na Twitter. Na leo katika makala yetu ya Ups and Down bado tumesalia nchini Rwanda, ambapo tunakutana na kijana mdogo anayejulikana kwa jina la Patient. Patient ni kijana wa pili kuzaliwa nyumbani kwao, lakini Patient amekutwa na tatizo lisilojulikana, kwani amekuwa akivimba sura kiasi cha kufikia kwamba huwezi kutofautisha pua yake na mdomo wake. Yaani ule uvimbe kwa sasa umekuwa mkubwa kiasi kwamba umeweza kufunika pua na mdomo. Ni uvimbe ambao unamsababishia usumbufu mkubwa, kwani Patient kwa sasa hata kula kwake inakuwa shida, hawezi hata kula, lakini pia hata kupumua anapumua kwa tabu sana. Na hata kama watamlisha, Patient pia huwa anameza kwa tabu sana. Hali imekuwa mbaya kwa Patient kwa sasa, kwani kwa sasa hawezi kula kitu chochote zaidi ya kimiminika. Ina maana kinywani kwake hakupiti kitu chochote zaidi ya kimiminika tu, kwani hawezi kunyanyua mdomo kwa hali ilipofikia sasa. Lakini Patient shida yake imetokana na vipi? Baba yake anatuambia kwamba ilikuwa Januari mwaka huu, Patient alikuwa ameenda shule kama kawaida na kufika darasani wakiwa wanasoma, ghafla akajigundua ana chunusi imemtoka chini ya mdomo wake. Alipogundua hiyo chunusi akaiminyaminya, akaichukulia tu ni chunusi ya kawaida. Lakini kadri alivyokuwa anazidi kukaa, ile chunusi ilikuwa inazidi kuuma. Ikauma kwa kipindi kirefu, takriban wiki, ndipo akaamua kwenda hospitali. Alipokwenda hospitali wakafanya scanning ya ile chunusi na madaktari wakamwambia kwamba kuna uwezekano ikawa sio chunusi ya kawaida. Kwa hiyo Patient alivyorudi nyumbani bado tu alikuwa anachukulia kama ni chunusi ya kawaida. Ghafla ile chunusi ikaanza kukua. Ikakua taratibu, ikakua, ikakua mpaka kufikia uvimbe ambao umekuwa mkubwa unaofanana na kichwa. Patient kwa sasa chunusi yake ilipofikia imekuwa ikitoa harufu kiasi cha kwamba watu wakimwona Patient huwa wanamkimbia, kwa sababu wanasema harufu inayotoka kwenye hiyo chunusi yake ni harufu mbaya kupita kiasi. Lakini Patient pia kitu kingine, kutokana na uvimbe wake, kwa hiyo anakuwa hawezi kusafisha mdomo wake. Ina maana hawezi kupiga mswaki wala hawezi kuingiza maji mdomoni. Hiyo nayo imepelekea sasa harufu ya ile chunusi imechanganyika na harufu ya mdomo. Watu mtaani wamekuwa wakimuita Patient jina la Monster kutokana na uvimbe wake huo. Lakini Patient kwa sasa, mpenzi mtazamaji, hawezi kuongea wala hawezi kula. Ina maana Patient kwa sasa kuongea kwake haiwezekani kutokana na uvimbe wa chunusi kuwa mkubwa, hivyo unapelekea kwamba hawezi kunyanyua mdomo na kutamka jambo lolote. Lakini Patient kwa sasa anapata msaada wa kupewa chakula kwa chakula ambacho ni kimiminika kwa kutumia kijiko. Hawezi kula ugali, hawezi kula wali, hawezi kula chakula chochote, labda tu ananyoshwa maji kwa kutumia kijiko au maziwa. Wazazi wake kila siku wamekuwa wakisema mtoto wao anakufa kesho. Hiyo ndio imekuwa wimbo kwa wazazi wake. Kila siku inapokucha wanasema mtoto wetu labda kesho atakufa. Lakini kesho inafika na mtoto wao bado anaendelea kuwa hai kama kawaida. Patient mpaka sasa na wazazi wake wamekwisha zunguka hospitali nyingi nchini Rwanda bila ya mafanikio yoyote. Uvimbe wa Patient umekuwa mkubwa na wakati mwingine unakuwa ukivujisha damu. Basi mpenzi mtazamaji wa Dr. Sulle TV, hiyo ndio hadithi fupi inayomhusu mtoto Patient. Kama na wewe umeguswa na hadithi ya Patient, unaweza ukatuachia comment yako Kutane tena mara nyingine katika makala ya Ups and Down. Mimi naitwa Zwera Mo. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Dr. Sulle TV, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii. Tuonane tena wakati mwingine. Bye bye.
Sometimes ups and down, maisha napitia.